Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Hii ni Ayo TV na hapa ninapozungumza sasa hivi ni kata ya Mto wa Mbu ambayo ipo katika wilaya ya Karatu Arusha. Na kama unavyoona ni athari ambazo zimetokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa takwimu tu ambazo tumezipata leo hii kutoka hapa kwenye kata hii ya Mto wa Mbu ni kwamba idadi ya kaya zilizoathirika na swala hili ni zaidi ya 1000, lakini kwa upande wa vyakula ambavyo vimeharibika, kwa maana ya kwamba vile ambavyo vilikuwa ndani kwa watu na maeneo mengine ni zaidi ya 2171, na hizi ni magunia ya vitu mbalimbali ikiwemo mahindi, maharagwe na vitu vingine kama hivyo. Lakini mifugo ni zaidi ya 1500 ndio ambayo imeweza kuathiriwa.
Awali zinaonyesha kwamba zaidi ya familia kwa maana ya kaya 1196 zimepata madhara na ekari zaidi ya 1000 na zenyewe zimepata shida ya migomba kuondolewa. Na kama unavyojua bonde hili la Mto Mbu tegemeo kubwa ni ndizi na mpunga na kote ambako maji kumejaa. Lakini bahati mbaya ni kwamba jambo hili ni jambo la kitaifa. Kulikuwa na mafuriko maeneo mengi katika nchi yetu na sisi tumepata madhara makubwa kama eneo la Mto Mbu. Lakini inaonekana ni matukio ambayo yanajirudia kila wakati. Kwa hiyo tunatoa rai yetu kama wananchi na kwa niaba ya wananchi kwamba serikali sasa kipindi hichi ambacho mvua itakatika ifanye utaratibu wa kuyajengea maeneo haya, kwa sababu kunakoonekana ni kwamba mto huu umekuwa na kina kidogo, kwa hiyo maji yanasambaa. Kwa hiyo tukijengea huu mto tutapunguza maji kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa kweli uharibifu ni mkubwa, ni janga na limekuwa likijirudia. Tunakumbuka mwaka 2015 tulikuwa na tatizo hili, 2016 kidogo haikuwa kubwa sana na mwaka jana, lakini mwaka huu tumepata madhara makubwa. Zaidi ya mifugo 1000 kwa maana ya mbuzi, kuku na wanyama wengine wamepotea, na magunia zaidi ya 2000 ya chakula cha wananchi. Kwa hiyo wananchi wana hali tete kwa kipindi hichi. Tumeshauriana na wananchi kwamba tuangalie sasa namna ya kutengeneza hifadhi ya mito hii ili tuwe na mita hizo ambazo ni hifadhi ya mto ili walao kupunguza kilimo karibu na mto huu. Tusipofanya hivyo inawezekana tutaweza kuona madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana na viongozi wenzangu kwamba vijiji sasa zianze kujadili namna ambavyo wataweka hifadhi ya mito na kujengea maeneo mengine ili mto huu uweze kuwa na kurudi kwenye asili yake na maji yasiweze tena kuleta madhara katika maeneo haya. Kwa sisi tumekubaliana na viongozi, kwa maana ukiona kwenye msafara hii kuna wenye viti wa vitongoji wote, kuna wenye viti wa vijiji, watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani na katibu tarafa na mtendaji wa kata. Kwa hiyo tulichokubaliana tuanze vikao vya majadiliano. Hili jambo linahitaji ushirikishwaji na linahitaji utayari wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo watajadili katika ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata kwamba tufanye nini tupunguze mafuriko haya. Alafu wao wakishatoa mapendekezo, sisi kwa ngazi ya serikali, kwa maana ngazi ya wilaya, tutaona sasa namna ya kusaidia mawazo yale wananchi. Lakini tunaamini ili kupunguza mafuriko haya ni lazima mapendekezo yatoke kwa wananchi wenyewe ambao ndio waathirika wakubwa katika eneo hili. Kwa hiyo tumewapa nafasi ya uhuru wa kidemokrasia wa wao kujadili na kutushauri tutumie njia gani kupunguza mafuriko haya siku hizi.
Naitwa Ramadhani Hassani, mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani Park. Kama mlivyosikia katika taarifa, kata ya Majengo, kijiji cha Mgombani.
Kata ya wapi?
Kama mlivyosikia katika taarifa, mazao ni mengi yameharibika, migomba ni mingi imeharibika, lakini kikubwa tuiombe serikali busara itumike, kwa sababu ukiangalia mashamba yaliyoharibika na zile miti ambazo zinahitajika, kikubwa ni miti ipandwe pembezoni na zitolewe mita kadhaa kama labda mita 5 hivi, kwa sababu hili ni gharika.
Maeneo mengi yamepita bila kujali kwamba migomba ilikuwa karibu au vipi. Mto mzima mafuriko yamepita kila mahali. Kwa unaposema tu sijui migomba ikatwe miguu 30 na 30 itakuwa tu ni kuumiza wananchi bila sababu. Cha msingi zile kingo ziimarishwe, serikali itoe pesa kwa wakati, zile kingo zijengewe vizuri, nadhani itasaidia kwa ajili ya kuokoa tatizo hili.
Tangu mikuyu ile imekatwa, sikumbuki sasa hivi kwamba ni mwaka gani, lakini kuna wenye kukumbuka ni mwaka gani mkuyu umekatwa pale, na ndio mafuriko yakazidi kuwa makubwa. Mimi ushauri wangu serikali ingeangalia hili, kwa sababu kama sisi binadamu wenyewe ndio tunaoneana ndani kwa ndani. Leo hii gabion unaambiwa ni ya kulinda njoro ya maji, Chemchem iliyoko pale ya maji. Hivi utaniambia miaka yote ile njoro nani alikuwa analinda bila hii gabion? Alafu gabion iko mbali sana na njoro. Kama ni njoro, ingejengewa ile njoro peke yake ili mafuriko yasiwe yanaingia mle kujaza tope.